Chamge, mumefurahi kuona kiongozi wetu? Hata sisi tumefurahi kufika hapa. Tulikuwa hapa wakati ya kutafuta kura, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya rais na mimi mwenyewe kusema asanti kwa zile kura mlitupatia, mkatupatia nafasi ya uongozi. Leo tumekuja kwa mambo ya maendeleo, si ndio? Na vile rais umesema, huyu contractor nimeona saa ile kumeulizwa iko swali, inaonekana hajachukua vijana hapa karibu, si ndio? Si mungetaka achukue vijana hapa karibu? Kwa hivyo wewe contractor, kabla hujatafuta watu kutoka pahali ingine, uanzie na vijana hapa nyumbani. Ya pili, sisi tunasema, nataka nitoe shukurani kwa huyu mwalimu mjumbe wenu, kwa sababu siku nilikuwa hapa kumuombea kura hamkuniangusha, na mimi naona yeye anaweka bidii, si ndio? Pia huyu governor nilikuja hapa nikamtetea, si ndio? Na kwa hivyo saa ile nimepita pita hapa, governor wameniambia ukue ukija na mara mingi kuongea na hii watu. Ya mwisho nikiwa tu hapa nimefika, unajua mimi ni mtu ya kuchukua aerial. Nimepata habari hapa pombe iko kidogo. Ukweli ama uongo? Ukweli kama uongo? Alafu mama moja amenitafuta. Ameniambia, "Riggy G, mimi naumia. Mimi natoka pahali naitwa Teregena." Teregena ni wapi? Eh? Ni wapi Teregena? Ameniambia hapo wamama wanaumia. Wazee wote wameenda kwa pombe. Transformer zote zimesimika. Zimesimika ama bado simika? Sasa huyu mama ameniambia, "Wewe Riggy G, tusaidie." So wewe Deputy County Commissioner, timu yako usonge hapo Teregena. Umalize pombe, hizi transformer ziamuke, mama waache kuumia. Tumekubaliana? Na mimi sasa leo tumekuwa na mkutano na rais, ameniambia kazi yangu sasa ni kuzunguka kuangalia kazi yake pahali imefika. Kwa hivyo mtakuwa mkiniona hapa mara mingi, si ndio? Na hii hapa na hiyo Teregena, after 10 days nitakuja nione kama pombe imeisha. Mumekubaliana tufanye namna hiyo? Mumekubaliana namna hiyo? Alafu tuendelee kumshikilia na kumuunga mkono rais wetu, na hiyo kazi tumuombee atafute wafanyikazi wazuri wa kumsaidia, si ndio? Kwa sababu kiongozi atafaulu akiwa na watu wazuri ya kumsaidia. Na rais, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe hekima, akupe ujasiri, uweke timu nzuri ndio uweze kusongesha Kenya mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapa niko na mama wetu gavana wa Nakuru anaitwa Susan Kihika, mumsalimie.
Haya, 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 Kuresoi hamjambo? Chamgei. Sasa